Mpendwa katika Kristo, ninakukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumanne tarehe 4 mwezi Oktoba mwaka 2022, siku ambapo kanisa linatualika kufanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko wa Asizi, mwanzilishi wa shirika. Na masomo yetu ya leo, somo la kwanza ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya kwanza aya ya 13 hadi ya 24. Na somo la Injili ni kutoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi ya 42. Na tusikilize Injili takatifu. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akamsikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika na kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumikie peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Mpendwa katika Kristo, muunganiko wetu na Kristo ndiyo kichocheo cha huduma yetu kwake, ndiyo msingi wa yote tunayoyafanya katika ufuasi wetu. Majitoleo yetu kwake katika utumishi wetu yaanze na ufahamu kamili wa utume wake hapa duniani. Wamonaki wa Kibenediktini huwa daima wanaongozwa na msemo ora et labora, ukimaanisha sala na kazi. Sala zitatuunganisha na Mungu, tutaupata ujumbe wake na makusudi yake kwetu, na kisha tutatoka kwenda kuwatumikia kila mmoja kwa nafasi yake. Mmoja anapoanza mwenyewe bila kujiweka kwanza chini miguuni pa Yesu na kumsikiliza, yaani kulitafakari neno lake, anaweza kuanza kwa nguvu sana, lakini mwishoni ataishia njiani, atakata tamaa na pengine kuanza kulalamika na kuona wengine hawafai. Martha tunamsikia katika somo la Injili, anahangaishwa na mambo mengi, shughuli nyingine zinamhangaisha na si kujiweka chini ya Kristo kwanza. Maisha yanayoanza bila tafakari yanatuingiza katika changamoto hiyo. Hapo ipo hatari ya kutaka kufanya kile unachofikiri kuwa sawa, na mara nyingi hutupeleka katika matokeo yasiyojali kama mmoja amempata Mungu au la. Cha muhimu ni kuwa nimekamilisha ninachotaka kukifanya. Namna hiyo ya kutenda si afya kwa maisha ya ufuasi. Mtakatifu Fransisko wa Asizi, ambaye leo tunafanya kumbukumbu yake, alituachia wosia mzuri na kutaka kujiweka chini ya miguu ya Yesu. Alipokuwa anawaandikia wenzake kanuni ya maisha ya Kifransiskani, alieleza tangu mwanzo kuwa kanuni msingi ni Injili, na yote anayowaelekeza wenzake ni kutoka katika Injili takatifu. Ni katika Injili ndipo tunapojiweka chini ya miguu ya Yesu na kuwa tayari kumsikiliza yeye akizungumza nasi na kutuelekeza kanuni za maisha. Hivi nakualika mpendwa wangu katika Kristo, anza wakati wote na Yesu, msikilize yeye, lisikilize neno lake, na ndipo utafanikiwa kutenda kwa uaminifu na kama anavyotaka Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padri Joseph Peter Mosha, kapelano na paroko wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante.